Ndio maana tunasema mabadiliko, ili tume iwe huru, hawa watu wasiwe chini ya rais, wawe chini ya tume peke yake, na tume yenyewe isiwe tume ya rais. Na haya ni maneno.
Tume, sheria iliyoianzisha inasema ni tume huru ya uchaguzi. Rais hana mamlaka ya kumwondoa mtu,
Nani aliyekwambia?
hana mamlaka, procedure za kisheria,
Namalizia ni kujibu,
hana mamlaka ya kumwondoa kamishna yeyote wa tume. Kwa hiyo kama ni udhaifu, utakuwa ni udhaifu wa mtu binafsi. Wanapaswa kufanya uamuzi kwa uhuru kabisa kama walivyokinga na majaji. Hilo wewe kwa nini unalionea kwamba haliwezekani likatokea, lakini kwa majaji linaweza kutokea?
Kwa sababu ni uongo, na nitakwambia kwa nini ni uongo. Hiyo sheria inaitwa Sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweka utaratibu unaosema hivi: kwanza, ili mtu ateuliwe kwenye tume inabidi aombe kazi, apelekwe kwenye kamati ya usaili ile ambayo mwenyekiti wake ni jaji mkuu wa Tanzania, wajumbe jaji wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, mwenye kamishna wa maadili, au sio? Hao wote wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na nani? Kwa hiyo ni tume ya rais na mshauri rais. Sawa sawa. Kwenye hiyo sheria, baada ya kamati ya usaili kuwachambua hao, inapeleka majina ya ziada matano, au nakosea? Kwa kila jina moja manne, ni manne.
Kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti inapeleka majina matatu matatu. Kwa makamishna 7 inaongeza majina ya ziada mawili, which means yanapelekwa 9.
Hebu soma hiyo sheria vizuri. Hebu soma hiyo sheria.
Sio kila mmoja.
Nasema soma hiyo sheria vizuri, kwa sababu unajipotosha sana.
Hapana. Ulisoma ripoti ya kikosi kazi, na maana
Sizungumzie habari ya kikosi kazi, nazungumzia sheria.
ilitokana na mapendekezo ya kikosi kazi.
Soma sheria. Soma sheria, sio kikosi kazi. Najua na wewe ulikuwa kwenye kikosi kazi. Nataka tusome sheria.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa swala la msingi kabisa, utaratibu huo ulioko kwenye sheria hii unalingana kiasi gani na utaratibu wa kikatiba wa kuteua tume? Unalingana kiasi gani, Bwana Deus Babila? Katiba inasema hivi: rais anateua kwa kadri anavyoona inafaa. Mwenyekiti, mradi tu mwenyekiti awe jaji wa mahakama ya rufaa, na wengine wote achagua anavyoona. Soma.
Mheshimiwa Lissu, ni katika eneo hilo nadhani umejielekeza vibaya kidogo.
Mimi nafahamu, nasema hivi.
Najua unafahamu, lakini either unataka kusoma maneno ndani ya sheria yasiyokuwemo, kwa sababu baada ya mabadiliko kutokea, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kamati ya usaili uliyoitaja inapeleka majina matatu. Wale wajumbe wengine wanaomba kazi na kusailiwa.
Utaratibu huo uko kwa mujibu wa katiba? Utaratibu huo ni wa kikatiba?
Kumbe
Utaratibu huo unamfunga rais?
ndio unamfunga.
Soma sheria. Katiba imempa uhuru,
Hawezi kuteua mtu nje ya wale ambao wamependekezwa na tume na kama hapana.
anaweza.
Hapana.
Wewe unabisha kwa sababu ya kikosi kazi.
Hapana.
Wewe, mimi nabisha kwa sababu Ya katiba.
Mimi nasoma sheria yenyewe inavyosema.
Mimi nasoma katiba, soma sheria inavyosema. Na sheria
Tutoke hapo, lakini mabadiliko yamefanyika.
nachosema yamefanyika, lakini yana maana gani? Yamemvua rais mamlaka yake ya kuteua, mamlaka yake ya kikatiba. Nchi hii sheria ya kwanza, sheria kuu ni katiba, sio sheria ya Tume ya Huru ya Uchaguzi. Sheria kuu ni katiba, na katiba haimfungi rais. Sheria hiyo imeweka utaratibu mwingine wa namna ya kuwaondoa wabunge, wajumbe wa tume, au sio? Ataundiwa katume fulani
Mheshimiwa, unajua una derogate ukisema ataundiwa katume, kwa sababu ukisoma section 6, 7 na 9 inaweka procedure ya jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Yes.
Sasa kwa nini wewe sheria iliyotungwa na bunge unasema itakuwa kwa utaratibu?
Na bila kwa sababu sheria iliyotungwa na bunge inapingana na katiba.
Ndio. Haipingani. Katiba inaanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa nakwambia sio tu inaanzisha katiba inaanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katiba inaweka utaratibu wa namna ya kuteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wa tume. Moja. Katiba imeweka utaratibu wa namna ya kuwaondoa mwenyekiti, makamu na wajumbe wa tume. Mbili.
Ndio.
Katiba imeweka utaratibu wa namna ya kutengeneza majimbo. Tatu, na kadhalika na kadhalika. Sasa utaratibu wa kuondoa makamishna wa tume kwa mujibu wa katiba unapingana na utaratibu wa kuondoa makamishna wa tume uliowekwa na sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kukiwa na mgongano kati ya katiba na sheria, nani ni haramu, nani ni halali? Tuendelee.
Haya, karibu.
Tunaendelea. Kwa kuna tatizo la nini? Nilikuwa nazungumza habari ya voter disqualification. Kuna tatizo la kampeni. Mfumo mzima wa kampeni umeharibika. Hakuna uwanja sawa wa kampeni. Na tunapozungumzia kampeni, hatuzungumzi mikutano tu ya hadhara. Tunazungumza haki ya kuweka mabango, tunazungumza haki ya matangazo kwenye vyombo vya umma, na tunazungumza haki ya mikutano ya hadhara. Huo uwezo wa chama kujieleza kwa wapiga kura. Mfumo mzima wa kampeni ni wa hovyo, haufai. Na nielewa. Kisoma taarifa ya Reddit ya rafiki yako Mukandala, mwenye kikosi mwenzako, kikosi kazi mwenzako, anasema hivi kwenye taarifa ya uchaguzi mkuu uliopita, anasema vyombo vya habari vya nchi hii vyote wakati wa uchaguzi essentially ni vyombo vya habari vya CCM vyote. Kwa hakuna equal access, hakuna fair and equitable reporting ya election news kwa vyama na wagombea wote, kwa sababu huo mfumo ni wa CCM. Vyombo vya habari vya binafsi vya kwenu wakati wa uchaguzi sio bahati mbaya, vinatangaza habari za CCM. Zikitangaza, na hii ni kwa mujibu wa Profesa Mukandala, kaangalia ripoti yake, vikitangaza habari za wapinzani, zinatangaza habari hasi zinazowaonyesha wapinzani hawafai. Kwenye kampeni, mikutano ya kampeni ya wapinzani ndio inayovurugwa, ndio inayopigwa mabomu. Ni wapinzani ndio wanaopelekwa kwenye kamati za maadili na kuzuiliwa kufanya kampeni. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, nafikiri kila tukimuuliza katibu mkuu alete faili la msajili wa vyama vya siasa hapa, Mtashangaa. Nafikiri kila wiki tuliandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa au na mkurugenzi wa uchaguzi. Mmekosea hivi. Kila wiki. System nzima ni inayoshughulikia masuala ni system ya kuisaidia CCM kufanya kampeni zake sawasawa na kuvuruga wapinzani.
Samahani kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili eneo la vyombo vya habari kuna equality na equity, na nakumbuka mwaka 2020 hasa Chadema mlikuwa na mgogoro na vyombo vya habari hasa TBC. Nikawakutanisha mwenyekiti, mkurugenzi wa taifa wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi mkuu wa TBC, na baada ya hapo mlipokubaliana ukasuluhisha ule mgogoro, TBC wakaenda kuanzia mkutano wao wa kwanza Mbeya. Kumekuwepo na trend kwamba mnapopanda kwenye majukwaa mnawaelekeza wafuasi wenu kuvishambulia vyombo vya habari, na kwa hiyo mtu akifika na mic mnakuwa mmeshachagua idadi ya vyombo mnavyoona vinawafaa, wanashambuliwa. Imetokea Mbagala, watu wamepigwa, imetokea maeneo mbalimbali. Hii trend itakwendaje? Hauoni kwamba pengine mnafika mahala mnawakwaza wanahabari? Moja, wanaogopa kuja kwenye mikutano yenu, lakini pili, kwa kiwango wanachoandika, maana sisi tulikuwa tuna monitor Nenda TV, ilikuwa unakuta ikianza habari ya Chadema kesho leo, kesho inaanza ya CCM, inakwenda hivyo hivyo. Haiwezekani kwa mfano gazeti likawa na lead story mbili, itakuwepo kubwa leo, itakuja nyingine ndogo. Je, mnavitendea haki vyombo vya habari kuvisigina kwenye mikutano ya hadhara na wafuasi wenu wakaamua kupambana navyo?
Profesa Mukandala na taasisi yake ya Redet imesema kwamba vyombo vya habari vyote havitendei vyama vikuu vya upinzani haki wakati wa kampeni. Profesa Mukandala nilipocheki mara ya mwisho alikuwa mwana CCM, hajawahi kuwa mwana Chadema. Anasema hakuna fairness wala equality kwenye reporting ya election news, iwe ni vyombo vya serikali ambapo kuna sheria inayosema kuwe na equal and fair reporting, wala katika vyombo vya binafsi, vyote vinakuwa vya CCM. Na Profesa Mukandala anasema ni chama kimoja peke yake ambacho throughout kilikuwa na monopoly ya live coverage ya mikutano yake. Chama hicho kinaitwa CCM. Hayo unayoyasema hayo, twende kwenye ripoti ya Profesa Mukandala. Kwa utaratibu wa kampeni wa hofu unaumiza wapinzani. Huyu makamu mwenyekiti huyu mdogo wake wa kuzaliwa aliuawa na polisi kwenye mikutano ya kampeni. Alivamiwa kwenye ofisi yake ya kampeni, wakavunja vunja vyombo. Na haya yaliwatokea wapinzani wagombea wa upinzani everywhere. Mimi nilipigwa mabomu mara tatu. Nilizuiliwa kufanya kampeni siku 10. Na ni Chadema, wagombea wa Chadema na wa ACT Zanzibar. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Profesa Mukandala. Kwa hiyo eneo la kampeni za uchaguzi linahitaji mabadiliko. Kwenye mabango, chama pekee kilichoweka mabango ya uchaguzi 2020 kwa CCM. Kwa sababu gani? Sisi tusiokuwa CCM